Hello, my name is Paul Ihenya from Havenfields Real Estate. Na siku ya leo tumeamua twende kwa ground. Tuko pahali panaitwa Mlolongo, hapa ni karibu na Happy Land. Na huku ni pahali ambapo tuko na plots vile mnaona, ni pahali developed. Na hizi plots ziko na kipimo cha 40 by 60. Kama hii kwa mfano hii unaona hapa imefensiwa. Huyu ni customer kati ya wale wenye tuliuzia, na ni plot mbili, ameamua kushikanisha plot mbili za 40 by 60, zinakuwa plot ambayo iko kiwango mzuri na anaweza kujenga nyumba kulingana na ile design yeye mwenyewe ameamua kujenga. Ukiweza kuangalia hii area unaona kama ni mabarabara tayari tumetengeneza, na pia development zingine ukiweza kuangalia kitu kama stima, stima ndio ile ukiona pale. So ni stima ya kuvuta tu, ni stima ya kudrop, especially kwa wale wenye watachukua plot karibu na hiyo main road. Pale unaona ile line ya stima, hapo ndio main road iko, ni barabara kubwa sana. Hiyo ni main road, na kutoka hapa penye tuko hapa tumesimama kwa hizi plots mpaka penye tarmac iko ni kilomita 1 tu, kilomita 1 tu kutoka hapa tuko mpaka pale tarmac iko. Na tena kutoka hapa tuko tuseme tunaelekea Mombasa Road, tunaenda kilomita 4 pekee, 4 kilometers only, na tutakuwa tumefika upande wa Mombasa Road. So tuseme wewe ukiwa mwekezaji na unataka pahali pa settlement, tulikuwa tunaongelelea juzi kuhusu plot ya investment na plot ya settlement. Hii ni plot mzuri sana ya settlement. Kama unataka pahali pa kuishi, pahali unaweza nunua, pahali unaweza jenga immediately, kuja ukuze familia yako hapo na maisha yako yaweze kuendelea vizuri, hapa ndio pahali ambapo unastahili kuinvest. Ukiangalia huku wale watu wamejenga huku, utaona karibu wote wamejenga nyumba za mawe, nyumba permanent. Sababu ni kuwa pale mbele yetu kuna kwale ya mawe, hizi mawe machine cuts. Kuna kwale ya mawe hizi machine cuts ni less than 300 meters kutoka hapa tuko. But still you're in a safe distance cause vumbi ya kwale hainterfere na wewe, haitafanya any interference na wewe wakati unaishi hapa. It's around 300 or 400 meters away, so vumbi haiwezi fika hapa. And another advantage of that quarry is that utapata building materials like hizi mawe unaona zimejaa huku. Watu wanaletanga mawe, unakuja tu pale unaenda una make order jioni ama asubuhi ukienda kazi, na jioni ukitokea kazi unapata lori tayari imejaa, unaletewa hizo mawe. Jiwe moja pale unauziwa na shilingi 21. Leo unanunua jiwe moja na 21 bob. Hiyo ni jiwe ya 9 feet, jiwe ya 9. Unanunua na not 9 feet, sorry, 9 inches. Unanunua jiwe moja pale ya 9 inches na 21 bob. Then kuletewa from there to this where we are standing, it's only 3000 for a lorry. 3000 for a lorry inakuletea hapa. So I'm so sure that you as an investor, your construction itakuwa imerahisishwa, utakuwa umecut cost kujenga nyumba wakati umeamua kuinvest na hii project ambayo tuko nayo. Hii project tunauza, hii ni phase 1 yenye tuko saa hii. Tulikuwa tumetoka phase 3. Phase 1 hii tunauza na bei ya 500,000, lakini pia kama uko na cash, ile pesa ya kulipa mara moja, tunaweza kuuzia na bei ya 450,000. Na pia unaweza lipa na installments, ambapo unalipa deposit ya 100,000, 100,000 as deposit, balance tunakupea miezi 8 ukuwa umemaliza kulipa hiyo balance. Kuna phase 2, phase 2 tuliuza yote ikaisha, na pia phase 3 tumebakisha plot kama 20 hivi, na hiyo phase 3 tunauza 350,000, 350,000 for cash buyers. Kuna installments unaweza lipa na miezi 6 ama miezi hata 8. Hiyo phase 3 unalipa deposit ya 50,000, balance unapewa muda wa miezi 8 ukiwa umemaliza kulipa. Phase 3 haiko mbali na hapa, ni hii upande yenye na upande huu kutoka hapa ni kitu kama 700 or 800 meters from where we are standing. So it's not far from where we are. Actually kitu kama electricity ndio hiyo. Vitu kama construction materials ndio nimewaeleza penye kware iko, utakuwa unapata hizo mawe, utakuwa unapata quarry dust instead ya kununua sand, unatumia tu hiyo quarry dust. Kitu ingine kama ni simiti. Simiti hapa Athi River kumejaa kampuni mingi sana za kutengeneza simiti. So kwa hivyo wewe ukiwa mwekezaji, wakati unajenga hapa, I can guarantee you, you have saved the cost of construction by at least 30%. You'll save the cost of construction by at least 30%. And that's why you can see almost all the neighbors that have constructed here, be it be a big or a small house. Like you can see, there are some that have constructed a single room.
Others have constructed bungalows, three bedroom bungalows. Others you can see there they have constructed maisonettes. They have constructed maisonettes. And hizi zote ni kumaanisha ni pahali construction materials zingekuwa na shida kupatikana, watu wangekuwa wanajitumia other alternative means za construction. I welcome you investors. Come and invest with Havenfields Real Estate, one of the trusted real estate companies. We offer genuine plots. All our plots are legit and hazinanga kesi yeyote. Karibuni sana, karibuni sana. Ofisi zetu ziko pale upande wa Kitengela, pale Milele Center, nyuma ya Equity Bank, block 1013, room number 34. Ukitaka kutupigia simu, ukitaka kuwasiliana nasi, namba yetu ya simu ni 070 26 97 792. Namba yetu ya simu ni 070 26 97 792. Karibuni sana na nawashukuru nyinyi wote wekezaji.